Mheshimiwa Rais, kwanza kwa sababu ni mara ya kwanza kuja tena kwenye wilaya yetu ya Bukombe baada ya kuchaguliwa. Kwa niaba ya watu wema wa Bukombe, Mheshimiwa Rais, naomba tukupongeze sana kwa kuchaguliwa tena. Kwa kweli umetupa heshima wilaya yetu ya Bukombe na umetufanyia mambo makubwa sana na ambayo hata ulikuwa hujaahidi. La pili, Mheshimiwa Rais, kwa kuwa niko mbele ya wananchi hawa, naomba nichukue nafasi hii nikushukuru sana kwa heshima uliotupa wana Bukombe kwa kuniteua niwe msaidizi wako kusimamia sekta ya madini. Mheshimiwa Rais, jambo hili ni kubwa sana. Nilifanya mkutano hapo wa kushukuru, wakaniambia nikuletee salamu za shukrani hizo. Mheshimiwa Rais, mambo mengi nilishawaambia watu wa Bukombe. Wewe ni rais unayejua shida za watu wote. Hata Mheshimiwa Diwani wakati anataka kuyazungumza, wewe ulishayafahamu tayari. Nikuombe Mheshimiwa Rais, changamoto iliyopo ya mizinga aliyosema Mheshimiwa Diwani, tumezungumza na watu wa maliasili katika eneo ambalo ni la TANAPA. Kuna eneo litakatwa litarudishwa TFS ambako wananchi hao wataendelea na kazi zao za kufuga nyuki. Na hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Rais, hakuna mzinga wa mwananchi hata mmoja ulishaondolewa, na Wizara ya Maliasili na Utalii wamenihakikishia kwamba hawataondoa mizinga hiyo kwa sababu watu wote wa eneo hili uchumi wao mkubwa, Mheshimiwa Rais, unategemea sana ufugaji nyuki na biashara ambayo wamekuwa wakiifanya. Mheshimiwa Rais, tumepewa mradi mwingine ambao unakuja wa kuchonga barabara za mitaa hapa kwenye mji wetu wa Uyovu. Kilomita 15 zitachongwa ambavyo kwa muda mrefu Mheshimiwa Rais zilikuwa zijachongwa. TARURA wameniahidi na mimi nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais tutaendelea kufuatilia ahadi hiyo. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa kuwa umekuja, niwashukuru tena watu wa hapa Uyovu. Hapa tulikuwa na changamoto ya shule, madarasa yalikuwa hayatoshi. Wameungana wananchi wa hapa, tumefungua shule mpya 4 na wewe umetuletea fedha nyingi sana. Pale Ibambo umetupelekea milioni 400 na tumefungua shule nyingine ambayo sasa itaanza kuhudumia wananchi wa Azimio. Na hapa kwenye zahanati tulikuwa na changamoto ya madawa kwa sababu dawa zinazopatikana zilikuwa zinaonekana zina bei kubwa. MSD pamoja na sisi walitupa wajibu wa kujenga duka la dawa pale. Tumelijenga na mimi nimetoa milioni 8 kwa ajili ya kusaidia hapo ili duka lile liweze kukamilika. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kwa kuwa umeamua kuwasaidia wananchi wa Bukombe na hasa watu wa Runzewe, niwaombe wananchi wa Uyovu tuendelee kuungana kufanya kazi kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Sisi Mheshimiwa Rais ndio tunaongoza kielimu mkoa mzima wa Geita. Watoto wetu wanafaulu vizuri sana, na wanafaulu sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu wewe Mheshimiwa Rais umeweka miundombinu mizuri ya elimu. Na tulikuwa na kata ambazo hazina shule za sekondari, kata 3. Mheshimiwa Rais, zote tunajenga shule za sekondari hivi sasa.